People, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. And guys, we watu wangu, nawaambia semeni, semeni kupotea, lakini guys nimepotea juu ya udaku yenye ambayo nilisikia, yani ikanichanganya mpaka nikabaki kama nimesema watu wangu, kumbe guys hivi ndio kunaendanga. Unajua kuna kitu yenye ambayo ilinistua ati kumbe pia wale watu wenye ambao walijitolea kufuata shetani, wakitudanganya pale venye kuna utajiri, wakitudanganya pale kwa shetani venye wanapata mali mingi, kumbe guys ilikuwa yote ni uongo. We watu wangu, silo jambo limenishangaza mimi. Yaani kumbe pia kanisa yao iliweza kufunga. Hey! Ingawa finally wamekuja wakafungua, lakini guys mwenye kuwafungulia ni mkubwa wao, ametoka sijui wapi. Yaani hata hao wenyewe wa hapa Kenya wameogopa mpaka kuonekana kwa kamera. Hawataki masura zao zionekane. Hey! Kabla sijaenda mbali guys. Hey! Wacha mimi kwanza niimbe sintamuonea haya Mungu wangu, sintamuonea haya Mungu wangu. We guys, mimi sitaonea Mungu haya. Mimi ningekuwa saitani, vile nimefunguliwa hiyo mlango, nirudi ndani. Hao watu wakuja kuniabudu, zile viboko ningewaweka. Ningewaweka viboko niwaulize, kwa nini mumenionea haya? Kwa nini mumenionea haya? Watu wangu, hebu mniambie shwari. Kwa nini hao watu wakaonea shetani haya na wameishi wakimwabudu hiyo muda yote? Kama ni ukweli anawapatianga hiyo mali yenye walikuwanga wanatuambianga ati wanapewa mali, yani huko ni kwa utajiri, nini nini, mbona tena wanamuonea haya wakati wa shida? Yaani mwingine akarushwa nje. Shetani akarushwa nje na akafungiwa mlango akalala kwa baridi. Wao wakilala ndani ya manyumba. Just imagine. Wao wakilala ndani ya manyumba. Hey, watu wangu, ukitaka kubaki Kenya, press 1. Ukitaka kutoka Kenya, press 0. Nawaambia Kenya ni tamu, mimi siami. Yaani shetani alinyang'anywa funguo ya mamlaka kwa mara ya pili. Hey! Wa? Yaani ni jambo la kushangaza. Nimekaa nikawaza nikawazua nikasema wa? For the first time guys, mimi nimependa Kasongo. Yaani nimependa Ruto nikasema ala, kumbe Ruto saa zingine ni mzuri hivi. Kumbe Ruto saa zingine ni mzuri hivi. Aliona mama mboga anatoa ushuru. Analipa kibanda yake. Akashangaa sasa wanao mapurukenge wenye ambao wanajifanyanga ndio wako na pesa, ndio pesa tokai kwao, mbona hawajanilipa 19 million. 19 million. Lakini guys, wacheni niwaambie, Kenya watu wanaabudu Mungu. Kenya watu wanaomba Mungu, amini usiamini. Na maombi ya Wakenya guys enai kwa dustbin. Na mkumbuke tuko nyakati za mwisho. Tuko nyakati za mwisho watu wangu. Hey! Nawaambia Mungu saizi anafunua kila chochote chenye kimefichwa gizani kinafunuliwa. We, welcome to Kenya. Welcome to Kenya. Nakwambia mwanamke mmoja hakuogopa, aliongoza kancho akawaambia twende. Akawaambia twende. Watu wangu, akawaambia twende. Sijui kama mliona, aliwaongoza.
Vizuri mpaka kwa lile jengo. Akasema hapa ndio tunaambiwanga sasa ati shetani hapa ndio anaishi, hapa ndio kuna mamlaka. Kama ni ukweli, wacha leo nimfungie. Na imagine alimfungia. Nawaambia alimfungia. Shetani akasema obe, nitafanya nini? Akaambiwa hapa hauna lako, either utulipe ama ukalale nje. Nawaambia na hivyo hivyo ndio shetani aliweza kulipa nje, kulala nje. Na wewe uko hapo unafungiwa na landlord, unaanza kusikwa na stress. Wacha tu nifungue as long as mimi ni landlord amenifungia na nangojea baraka zangu kutoka kwa Mungu. Na wacheni niwaambie guys, sijui kama mmejua shetani ana chochote, mali yote ni ya Mungu. Yaani fedha na dhahabu yote ni ya Mungu. Ile ni siasa tu. Ile ni kubeba watu akili. Mungu amefanya jambo at least awafungue. Muweze kuona na mjitambue na mjielewe guys. Sijui kama tuko pamoja. Hey. Nawaambia watu wa Mungu msichoke kuomba mchana na usiku. Mungu ameweka shetani wazi, yani kumwianika ati ana chochote. Mungu alijiuliza, nilikutoa mbinguni nikakurusha duniani kama uko empty handed, alafu uko hapa duniani unadanganya watu wangu vile mali na wapi? Mungu akapita ndani ya kasongo na watu wakanjoo wakafunga hilo jengo wa. Baada ya kufungwa shetani akabaki akitangatanga, sasa atalala wapi? Wafasi shwa wakaumeria. Nawaambia hata mmoja tu hivi kujitokezea kwa news hata aongee jambo, yaani wote paka wanasikia aibu, hakuna mwenye anataka kuonekana, hakuna mwenye anataka kutambulika. Hayaye we hapa mimi ndio nasema sintamuonea haya Mungu wangu, sintamuonea haya Mungu wangu, sintamuonea haya Mungu wangu, sintamuonea haya Mungu wangu. Guys, watu wa Mungu tusionee Mungu wetu haya. Na fact ingekuwa tu ni kanisa la Mungu, kanisa takatifu, tungekuwa tu hapo. Lakini nakwambia wenye pesa, wenye wanajitanga wenye pesa walipotea. Hakuna mwenye anataka sura yake kuonekana hapo. Pale kumejaa masponsa, pale kumejaa wanaume wetu. Yaani nawaambia guys, pale kumejaa watu wamechanganywa pale. Ukienda hizi kanisa zetu za kawaida guys, unapata wanaume ni watano ndani ya wanawake 30. Lakini pale mmeona venye wanaume wameshona. Mumeona venye wanaume wameshona. Nawaambia watu wangu, nyinyi mmejionea. Wewe uko huko unatafuta mwanaume, unatafuta bwana, kumbe ako huko Freemason amemkamata mateka. Hebu pokeeni wazee kwa jina la Yesu, kwa sababu sasa kuanzia saa hii nawaambia wako huru hao wanaume. Na mimi naenda kutuma moto kwa shetani. Yaani shetani nataka tu wanaume wakirudi tu pale awafurushe kwanza, awapige viboko juu ya kumwaibisha, awatandike juu ya kumwaibisha. Yaani anasemanga amewapea pesa na wawezi wakalipa 19 million mpaka mtu apande ndege kutoka huko Majundi akuja alipe. Hey? Hapo napo. Shetani kusema ukweli, fanya jambo kwa watu wako. Fanya tu jambo kwa hao watu wako. Hauwezi kuaibishwa hivyo ukapigwa na baridi usiku yote ukilala nje, alafu hao watu wakubali warudi hapo ndani, wanyoroshe kwanza wapate adabu. Na let me tell you guys, by the way, kwa shetani wacheni niwaambie, shetani anangi chochote. Na ndio mnaonanga mnasikianga tu story, mimi nasikianga tu story ati huyu mtu hako Freemason hata lalangi usiku yote ana kumbe watu walalangi wanakuanga wakifanya kazi. Kwa hivyo hata ile pesa wako nayo ni wamefanya kazi. Nakwambia guys, wamefanya kazi, wacha kudanganywa. Hao watu wanafanyanga kazi. Usidhani ati kwa sababu sasa wako kwa Freemason ati hawatafanya kazi. Guys, hao watu wanafanya kazi, niulize. Wewe wanasemanga ati oh, mimi sijui mzee wangu alalangi nini nini, ni anaamka.
Mapema anaenda wao wako kwa Freemason na wameambiwa pale siri ni kufanya kazi. Nawe mtu wa Mungu uko tu hapa unangoja Mungu arushe. Atarusha saa ngapi? Amuka ndugu yangu, amuka dadangu, enda ufanye kazi, enda ufanye kazi. Hey, tufanye kazi tuone vile tutakimbizana nao watu tuwamalize. Hey? Watu wangu, msi give up manze. Musi give up manze. Nawaambia shetani ameaibika. Hey! We, karibuni Kenya. Karibuni Kenya. Yani Mungu amejiinua hivi na akasema no, enough is enough. Mumedanganya watu wangu ya kutosha saizi, enough is enough. Hata kama sasa hivi wanajifanya ati wamelipa, ni sawa mmelipa, lakini sisi tumeshajua hamna lolote. Mumeomba misaada kutoka majuu ndio zikaletwa zikalipa, kumbe mmesota hivyo. Vile mmedanganya watu, vile mmechezea watu akili. Kwa hivyo wewe ukiingia Illuminati ni shauri yako, ukiingia Freemason ni shauri yako. Siri pale kila mtu ni kufanya kazi. Ujue siri kubwa ni kufanya nini? Kufanya kazi. Bila kufanya kazi manze, hakuna chochote utapata. Asanteni watu wangu.